Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo inaendelea kumake ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana siku ya jana kukwea pipa kumfuata Diamond bana huko Dubai. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba mwanadada Zuchu bana analinda penzi lake kwa mwanamke Diamond kwa tishio ambalo limetoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuonekana kwamba aliondoka Johannesburg siku ya juzi kumfuata Diamond bana baada ya kusikia Diamond bana ametoka Ureno kwenda Dubai na kuonekana kwamba kama vile anataka kurudisha enzi za zamani, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto anamtaka Diamond bana warudiane, kwa maana kwamba kuonesha tu kwamba Zuchu bana hana kitu kwa Diamond, kwa maana kwamba yeye Hamisa Mobetto ana uwezo wa kumrudisha Diamond mikononi mwake, kwa sababu kulikuwa kuna vita ambazo zinaendelea baina ya Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto kipindi fulani hivi, kuonekana kwamba Hamisa Mobetto alijinadi ya kwamba ana uwezo wa kumrudisha Diamond kwa wakati wote ambao yeye anataka, lakini mwanadada Zuchu imeonekana kwamba kama vile akimkatalia hivi mwanadada Hamisa Mobetto, kuonekana kwamba hatakuwa na uwezo wa kumrudisha Diamond, kwa maana kwamba akiachwa akubali kuachika bwana, kwa maana kwamba Diamond sio kama wanaume wengine, kwa maana kwamba akikuacha ni ngumu sana kukurudia. Sasa Hamisa Mobetto bana imeonekana kwamba alitaka kumuonesha mwanadada Zuchu kwamba ana uwezo wa kumrudisha Diamond mikononi mwake, na Zuchu bana alistuka bana, na ndio maana amemfuata bwana kwamba Diamond huko Dubai bwana. Mambo alikuwa mengi sana na watu wamezungumza mambo mengi sana, kuonekana kwamba Zuchu kama vile anajipendekeza kwa Diamond, Zuchu anajikomba komba kwa Diamond, Zuchu ni king'ang'anizi kwa Diamond mpaka inaboa bwana. Watu wengi walimzungumza vibaya sana mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kama Diamond anaamua kufanya mambo yake bwana, anaweza akafanya kwa mwanadada Zuchu hata kama akiwepo. Kwa hiyo kwenda kwa Zuchu huko Dubai hakuwezi kumfanya Diamond asiweze kufanya mambo yake, anaweza kufanya mambo yake hata Zuchu akiwepo, kwa sababu alisha kumpiga matukio ambapo hapa Tanzania wakati Zuchu yupo, na pia Diamond bwana alisha kuwa na wanawake hapa Tanzania wakati Zuchu yupo, na ilisikika kwamba Diamond alishazungumza kusema kwamba mpaka Zuchu ilifikia hatua alivunja vitu vya ndani kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye Diamond bwana alikuwa naye hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamond ashindi kufanya mambo yake hata kama Zuchu amemfuata huko Dubai bwana, kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii baada ya mashabiki kumrushia maneno mwanadada Zuchu bana kwa kile ambacho kimeonekana kwamba anamfatafata bwana kubwa Diamond bana, licha kuwa anamfahamu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao hawawezi kuwa na mwanamke mmoja. Sasa juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii, tumeona sasa kupitia ukurasa rasmi wa mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote, imeonekana kwamba kama vile amerusha dongo hivi kwa mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mtandao wa kijamii baada ya kuvujisha video clip ikimuonesha mama yake na Diamond kama vile amekuwa akizungumza, amini akiongea na mwanae, hapa namzungumzia Esma Platnumz bana, kwa ajili ya hiki ambacho kimetokea, na alisika mama yake na Diamond akizungumza kusema kwamba kumekuwa kuna watu wamekuwa kama vile wana mtengenezea mazingira ya kumbanabana sana mwanangu, na ikumbuke tu kwamba yule ni mtu mzima, na endapo kama anaamua kufanya mambo yake anaweza akayafanya hata kama wewe upo hapo hapo. Swala la wewe kuwa naye karibu haiwezi kumfanya yeye kushindwa kufanya mambo yake. Ukweli ni kwamba mimi mwenyewe tu kama mama sikuwahi kumfuatilia mwanangu na kumwekea mipaka kama hivyo. Nyinyi wengine ni kina nani mnatengeneza mazingira ya kumbana mwanangu juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya mpaka inakuwa inaboa bwana. Mwache mtu afanye mambo yake kwa uhuru. Kama swala la mahusiano lipo basi itaendelea tu kuwepo, lakini lisiwe swala la mahusiano kutengeneza mazingira ya kuforce mahusiano. Mahusiano bwana huwa hayalazimishwi, lakini kumekuwa kuna kama vile mwanangu anafosiwa hivi katika swala la mahusiano ambayo kama vile yeye amekuwa hayataki, lakini imekuwa kuna kitu ambacho kinamshinikiza. Kweli ni kwamba ifikie wakati ya kwamba wewe ni mtu mzima, utambue kwamba huyo naye pia ni mtu mzima. Swala la kumfatafata kumbanabana juu ya mambo ambayo anakuwa anafanya sio jambo zuri, kwa maana kwamba kama anakupenda ataendelea kupenda siku zote, lakini kwa swala la wewe kuforce mahusiano sio jambo zuri. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond kwenye hii video clip ambayo ikimuonesha akizungumza juu ya hiki ambacho kinaonekana kwa mwanadada Zuchu bana, kuonekana kwamba kama vile anambana hivi Diamond kumfuata huko Dubai, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba kama vile amekuwa akiforce mahusiano kwa Diamond, licha kuwa watu wengi wamemtahadharisha mwanadada Zuchu kwamba Diamond sio mwanaume wa kumwekea manani mpaka kufikia hatua hivi, kwa maana kwamba yeye Zuchu angepata tu yale ambayo anataka kwa Diamond, alafu angemwacha tu Diamond katika zima la uhuru. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile anambana bana uhuru wake Diamond, na ndio hicho ambacho kimemfanya mama yake na Diamond kuzungumza kwenye hii video clip ambayo ikimuonesha akizungumza na mwanae Esma Platnumz, na imeonekana kwamba tu kama ni dongo ambalo amelizungumza kwa mwanadada Zuchu. Lakini hao bana Wazazi wa Diamond Platnumz pamoja na wazazi wa mwanadada Zuchu bana, imeonekana kwamba kama vile kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea, lakini wengi wamesema kwamba hizi vuta ni kuvute bana huenda ikawa labda ni kiki tu ambazo amekuwa akizitengeneza, lengo na nia Diamond aendelee kuwa kwenye chat, kwa sababu kuna siku bwana Diamond alisha kufanya interview na moja kituo cha habari cha Tanzania na kuweka wazi kusema kwamba huwezi kupata ukweli wowote wa mahusiano yake na Zuchu kupitia wazazi wao. Kwa hiyo hawa wazazi bwana wamekuwa wakijifanya kama vile wanachukia hivi mahusiano ya Diamond na Zuchu, lakini imeonekana kwamba tu kama vile wanatengeneza tu mazingira ya kuwapa mashabiki kwa attention, kwa sababu mamake na Diamond hapo kama anazungumzia mahusiano ya Diamond kwa tofauti kidogo, maana kwamba kutengeneza mazingira kuto kumtaka mwanadada Zuchu, amekuwa akimake sana attention kwa jamii, kila mtu amekuwa akilifuatilia ili kuonekana kwamba kama vile kwa mzazi kama mamake na Diamond kumfuatilia Diamond kwa zima la mahusiano kwa mwanadada Zuchu kama vile sio kitu kizuri. Kwa hiyo yale maneno ambayo yanakuwa yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ndio haya ambayo hawa wasanii kama Diamond amekuwa akiyapenda, na ndio maana amekuwa kila siku akitengeneza mazingira ya trending ili aweze kuzungumzia kwa mitandao ya kijamii. Lakini mama yake na Diamond inavyosadikika kwamba hana ugomvi wote na Zuchu na wala hakuwahi kukosana na Zuchu kwa lolote lile, ila ni Diamond tu ametengeneza mazingira ya mamake ili aweze kuzungumzia haya ili aweze kumake attention, na ndio maana kila anachokifanya lazima avujishe video au labda hizi interview ambazo alikuwa akizifanya lazima azivujishe kwa mitandao ya kijamii ili kila mtu asikie, kuonekana kwamba kama vile mamake na Diamond anachukia hivi mahusiano ya Diamond na Zuchu. Lakini kweli ni kwamba mamake na Diamond na Zuchu hawana ugomvi wowote ule, na Diamond na Zuchu bwana sidhani kama wana mahusiano, ndio maana ameamua kutengeneza haya ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa bwana mwanadada Zuchu hayupo Tanzania, amemfuata Diamond huko Dubai, na wengi wamezungumza mambo mengi kama hayo ambayo nimekusogezea hapo. Mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu mwanadada Zuchu na Diamond, lakini pia familia yake Diamond pamoja na familia ya Zuchu, ni kwamba kinatengenezwa au kuna ukweli wote ambao unaendelea hapa kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba wazazi wa mwanadada amini wa mwanadada Zuchu, lakini wazazi wa bwana mkubwa Diamond bwana, kwa maana kwamba hawamtaki mwanadada Zuchu awe na bwana mkubwa Diamond. Unadhani kwamba haya mahusiano kweli yanaweza kadumu au ni mahusiano tu ya kutengeneza mazingira ya kutrend? Hebu drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano ya kweli, kwa maana kwamba hakuna trending zozote ambazo wanazitengeneza kwa mitandao ya kijamii. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana video. Hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kadi kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kuwasiliana nasi kwa kubonyeza na kusubscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.